Tukio la leo, yani ibada ya leo. Ibada ya leo ni kuhitimisha kile ambacho kilitamkwa Januari 7, yani kwa kumpa barua Askofu Valentino Mokiwa Dar es Salaam kwamba kuanzia wakati huu sasa mamlaka ya kuiendesha Dayosisi ya Dar es Salaam imeishia hapo, na sasa leo ndio ibada rasmi. Yani maana lazima kuwekwe na kitu, maana unapowekwa wakfu si watu tunafanya ibada, lakini mtu huwa ameshachaguliwa tayari na huwa tumeshatangaza fulani kachaguliwa, lakini huwa tuna ibada rasmi, na hii ni ibada rasmi hiyo ya kusema sasa tumekamilisha tendo lile la kusema sasa wewe huna mamlaka tena katika Dayosisi ya Dar es Salaam. Ndio maana yake ya ibada ya leo. Pamoja na kwamba hakutii, lakini ibada ya leo inataka iseme bwana, mamlaka yako yamefikia mwisho kama askofu wa dayosisi. Leo tendo la leo hatujamvua hiyo heshima yake, daraja yake ya uaskofu. Kwa anabakia askofu, atabakia askofu kama askofu kama walivyostaafu maaskofu wengine, Askofu Baji mpaka leo yuko pale St. John's, Askofu Yohana Mkavu yuko Ibihwa DCT kule anafanya kazi. Wamestaafu nao walistaafu katika mazingira kama haya, ingawaje wale waliposhauriwa wao walikubali wakati huo, lakini yeye hakukubali mpaka ile ya kuamriwa. Lakini bado kanisa bado linatunza heshima yake kama askofu, ila hana diocese.
Hana dayosisi.
Ukishastaafu huwezi ukaingia kwenye diocese yoyote, yani kichwa kichwa hivi. Yani kanisa lina taratibu yake. Kwa hiyo kama kuna askofu atamwalika akafanye mahali, kwa mfano kipaimara, anakwenda kufanya. Maana hata hao waliostaafu tunawalika wanafanya kipaimara. Nini mikakati ili kuondoa migogoro? Kwamba kwanza hakuna dunia nzima haiko jamii isiyo na migogoro. Yani dunia yote hakuna jamii ambayo haina migogoro. Lakini pili, hakuna kanisa lolote duniani ambalo halina migogoro. Kwa hiyo migogoro tunayoiona huko ni sehemu ya maisha ya kanisa, ni sehemu ya maisha ya jamii. Kwa hiyo kanisa kama kanisa siku zote tu linatakiwa liendelee na kazi hiyo ya upatanisho, na ndio maana ni kanisa. Sisi tuna utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kwa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho maanake kwamba kanisa lazima liendelee kubeba hiyo huduma ya kuwapatanisha watu. Wataendelea kugombana, maana hoja ya kugombana inatokana, kule mahubiri yangu si kama ulisikia, yanatokana na moyo. Moyo unamdanganya mwanadamu. Unakabidhiwa hiki hapa, halafu sasa ngoja nifanye mpango kiwe cha kwangu. Tulikukabidhi ututunzie Bwana, akisa ila kinapendeza, inabidi kiwe cha kwangu. Huo ni moyo, ni udanganyifu wa moyo. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu ataendelea, yani pasipo Yesu Kristo kuingia katika maisha ya huyo mwanadamu, dhambi itaendelea, migogoro itaendelea. Ndio. Lakini kama kanisa sisi tutaendelea kushughulikia migogoro hiyo kwa kadri inavyowezekana, kwa kukutanisha makundi. Kwanza itachukua muda gani? Mchakato una hatua zake. Huwezi uka short circuit ule mchakato. Kwa hiyo mchakato ni lazima uanze kwenye parishi, kwa parishi kupeleka majina yao, lakini lazima uanzie na Diocesan Council ambayo itaunda kamati maalum ambayo itapokea majina yatakayotoka kwenye mitaa, ili majina yale yakija sasa tena yachujwe na ile kamati, halafu yapelekwe kwenye halmashauri ya kudumu, halafu yapelekwe kwenye nyumba ya maaskofu, nyumba ya maaskofu irudishe tena kwenye halmashauri ya kudumu, ili sasa iitishwe sinodi ya uchaguzi, halafu sinodi inaitishwa, uchaguzi unafanyika. Hiyo ni process. Huwezi ukasema itakuwa ya wiki mbili, ya wiki tatu, lakini factors zita determine. Yani kama kila mahali tumetengeneza, sasa mchakato unaendelea. Ndio, mahali pengine imechukua mwaka mmoja, mahali pengine imechukua chini ya mwaka mmoja. Mahali pengine mpaka umesikia huyu analea Shinyanga kwa sababu walimesa up mara tatu, wanamesa up na ule mchakato. Mimi nyaraka hizo ambazo nimeziona hazisemi wanamuunga mkono katika yale yaliyofanya, lakini watasema sisi tungetaka mchakato uwe hivi. Lakini kwa maamuzi hakuna atakayesema sawa, unajua sasa Hakutakiwa amriwe aondoke. Yaani hakuna askofu atakayesema hilo. Ila kinachogombewa hapo, na mimi nimeclarify kule ndani kwamba maaskofu hao wanasema baada ya uamuzi wangu wa kumwamuru ningerudi kwenye nyumba ya maaskofu kusema sasa jamani, nimeamua hivi, sasa mnasemaje? Sasa kitu ambacho kikatiba katiba yetu ya sasa haiko hivyo, ila katiba ya zamani ambayo ilikuwa haijawa revised kabla ya 2004, hiyo ndio ilikuwa na kipengele hicho. Kwa hiyo nao watakuja tu, tutasafiri pamoja. Maana hata Yesu alisema watu wengine, wanafunzi wake, asema wengine mtaelewa baadaye. Kwa hiyo hata haya yanapofanyika wengine wataelewa baadaye. Najua hata makasisi hapa, mapadri wengi hapa walikuwa sasa wanashindwa, wako mguu pande. Hasa sijui hasa tunafanyaje, maana akiegemea tu hivi kwa Mokiwa, sasa baba askofu mkuu sijui atanielewaje. Alafu tena sasa ngoja tu niwe katikati hivi, sasa mguu mmoja huko huko mwingine. Sasa nikielekea kwa baba askofu mkuu, oh, hapa nitaondolewa kola, nitaondolewa na cheo changu. Maana wengine si wameshaondolewa, waliondolewa toka kipindi hiki. Kwa hiyo yote hayo unasema ndio katika mchakato kama huu uweze ukasema sasa yule alikuwa kigeugeu, lakini unachosema kwamba watu hawa mwisho wa siku wataelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike na yeye atafanya maamuzi. Na ndio maana nikaagiza kesho mapadri waje. Mapadri waje tuambizane ukweli kwamba hakuna kambi hapa, hakuna kambi. Mchakato umefanywa wote mpaka mwisho, hakuna kambi. Hata maaskofu hakuna cha kambi, hakuna cha kambi. Yani katiba haina kambi. Katiba inasema hatua hizi zikishafuatwa sasa hatua hii ni ya askofu. Kama mlisikia hata kule kuthibitisha, yani synod inaweza ikachagua mtu halafu ikasema ndio huyu, ndio huyu kashinda kwa kura nyingi, lakini mwenye kazi na wajibu wa kumthibitisha kwamba ni kweli sasa huyu ndio askofu mteule ni askofu mkuu peke yake. Tayari tuna barua ya Rita ambayo tayari imeshasema sasa kanisa Anglikana linavyosimama, wadhamini wake ni akina nani, jina la Askofu Mokiwa halimo. Imekamilika kabisa.